Taifa ni moja ya uzalendo, tushikamane tujenge uchumi, umoja kwa vitendo. JKU, JKU, umoja tumeshikamana, JKU ndo jeshi letu. Acha niwajuze miaka 45 JKU ya kuzaliwa JKU,
Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, tupo katika viwanja vya Mao Tse-tung B ambapo leo hii ligi ya PBZ Premier League inaendelea, ambapo imewakutanisha kati ya timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Sports Club lakini na timu ya Ngome, ambapo mchezo huu tayari umemaliza salama, lakini makocha wa timu zote mbili tutaenda kuwasikiliza. Lakini tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia timu yake hii imepata msiba wa kocha msaidizi ambaye yeye ametutoka hivi karibuni. Lakini je, kuhusiana na mchezo wa leo kocha analizungumziaje suala la mchezo wa leo? Lakini je, kwa upande wa timu inayofuata ni Mlandege tarehe 5 tukijaliwa, timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Sports Club inaenda kukutana na Mlandege katika viwanja hivi vya Mao. Hapa tukamsikilize kocha akitueleza machache juu ya mchezo wa leo, lakini je, amejiandaa vipi kuhusiana na kukutana na timu ya Mlandege?
Asante. Kwanza tunaabudu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kucheza mchezo huu kwa amani na Mungu ametujalia tumepata ushindi wa point 3. Kwetu sisi hili ni faraja, na JKU dhamira yetu hasa kuhakikisha sisi tunashinda kila mechi. Tumeanza mechi 5 za kabla ya Ramadhani zilitufanya tupotee kidogo, lakini mikakati ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa maana uongozi wa timu, uongozi wa jeshi umetufanya turudi kwenye mstari, na umeona namna ambavyo tumecheza. Bahati mbaya kidogo tumekosa goli nyingi, lakini mwisho wa siku tunahitaji tupate pointi. Alhamdulillah tumepata. Hata hivyo pointi hizi na magoli haya mawili ni zawadi kwa marehemu kocha Hatibu. Kwetu sisi tumepata pigo kubwa kubwa zaidi ambavyo unafikiria. Ukiliachizama benchi la ufundi la JKU lina wachezaji vijana, lina viongozi vijana, ukimwacha Dr. Choyo basi anafuata kocha Hatibu. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa na busara, hekima na mengi ambayo tumejifunza kutoka kwake. Kwetu sisi hatutaweza kusahau kile ambacho alikuwa anakifanya kocha Hatibu. Mimi kama kocha mkuu wa JKU, lakini umri wangu ulikuwa unakaribiana na kuwa mwanawe kocha Hatibu. Kwa hiyo ukiacha kuwa kocha mkuu kwa sababu nina leseni kubwa kuliko yake, lakini mengi nilijifunza kutoka kwake. Lakini jambo moja ambalo kwangu mimi sitalisahau, licha ya umri wake mkubwa, kocha Hatibu akikukera yeye basi yeye huwa wa kwanza kukuomba radhi. Nadhani hii ilikuwa miongoni mwa sifa yake kubwa. Kwa kweli mimi nimejifunza mengi kutoka kwa kocha Hatibu, lakini mwisho wa siku licha ya kwamba tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Tunasema hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tunarejea. Mungu amjalie, alipe nuru kaburi lake, ajalie pepo iwe makazi yake ya milele.
Na pepo ya karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apate kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nadhani Mungu atukutanishe sote peponi, atujalie basi kupitia dua ambazo tumelisoma kupitia msiba huu iwe basi faraja, kwa sababu Waswahili wanasema baada ya dhiki faraja. Dhiki ambayo tumeipata JKU kwa kuondokewa na mpendwa wetu, Mungu atujalie sababu ya kupata ushindi ambao tunauhitaji.
Kocha, kwanza pole sana kwa msiba huu wa kocha msaidizi ambaye ulikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba JKU inafanya vizuri, lakini tunaenda kukutana na timu ya Mlandege katika mechi inayokuja. Labda pamoja na msiba huu, Jeshi la Kujenga Uchumi limejiandaa nini kuhusiana na mchezo unaofuata?
Bahati nzuri leo asubuhi nilikuwa ninaongea na mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Uchumi kwa namna ambavyo alikuwa ameniambia analihitaji hili kombe. Sisi hatuna sababu ya kulikosa hili kombe kwa namna ambavyo jeshi limejipanga. Kwetu sisi kama timu tumemaliza kila kitu na naamini kila mechi kwetu tutashinda. Hicho ndo ambacho ninaamini kwa namna ambavyo tulijiandaa na management imejiandaa. Imani yangu sisi hatutafungwa mechi zote zilizokuwa mbele yetu na sisi kesho tutakuwa bingwa.
Unaambia nini wapenzi na washabiki wa timu yetu ya Jeshi la Kujenga Uchumi?
Warudi na nadhani mechi 5 zilizopita kabla ya Ramadhani ziliwafanya wapotee. Mimi naomba niwaambie kwamba warudi na JKU imerudi. Ule moto waliouona kabla ya dirisha dogo tumeurejesha tena, nadhani leo mwanzo, na kila tukienda huko tutakuwa tunazoeana. Waje watupe hamasa, uwepo wao ni muhimu sana kwa ajili ya ushindi wa timu yetu.
Asante sana kocha.
Nakushukuru.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia kocha wa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi akitueleza machache juu ya mchezo wa leo, lakini na tathmini ya mchezo unaofuata kati ya Jeshi la Kujenga Uchumi Football Club lakini na timu ya Mlandege. Lakini pia tumeweza kumsikia uoni wake juu ya msiba uliotokeza wa kocha msaidizi wa timu hii ya JKU Sports Club. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.